Mwisho wa siku, kwa sababu huu kiongozi anapokuwa katika nafasi yake ya uongozi, hakuna kitu kipya atakifanya tofauti na kile ambacho alikipitia akiwa kijana mdogo. Ndio maana kuna wengine unakuta amepewa nafasi ya uongozi, mfano uongozi wa taasisi, unamshangaa, mbona anakuwa mkali mkali sana, mbona anakuwa labda viongozi labda wa kike anawachukulia, I mean, watu wanaowaongoza wa kike anawachukulia kwa namna fulani, mbona kama kuna shida hapa. Ukijaribu kutrace huku nyuma unakuja kuona kwamba ile tabia aliyonayo na vile anavyovifanya kuna namna fulani vimechangiwa na tamaduni alikotoka. Sasa hatusemi kwamba watu waziache tamaduni zao, lakini pale kiongozi anapokuwa ameshika nafasi ya uongozi, maana yake anatakiwa awe ana mtazamo mpana, asiruhusu misukumo inayotokana labda na tamaduni alikotoka ya aina fulani ndio akaisimamia hiyo tu kuongoza watu, kwa sababu tutakuja kuona huku kwenye watu tunaowaongoza wako tofauti. Na mfano tuchukulie labda unayenisikiliza leo, wewe ni kiongozi pale ofisini kwako na unaowaongoza sio wote kwamba ni Waha au sio wote unaowaongoza kwamba wanatoka Musoma, ni mchanganyiko unakuwa uko pale, na hawa watu wana tabia, wana vipaumbele, wana matarajio tofauti tofauti. Na unapokuwa kiongozi sasa, haya yote unatakiwa uwe na uwezo wa kuyamudu. Maana yake sasa, ili kuwa na uwezo mkubwa wa kuyamudu, kuna kitu kingine ambacho kinamsaidia kiongozi kuwa kiongozi mzuri, ni uwezo wa kuzimudu hisia zake. Na viongozi tuna hisia, viongozi sisi ni binadamu, viongozi ni kama watu wengine, ni tu tumepewa nafasi na mamlaka ya kuhakikisha matokeo yanapatikana. Sasa kiongozi ambaye anakuwa na uwezo wa kuzimudu hisia zake huwa anakuwa na uwezo mkubwa sana wa kuongoza. Kiingereza inaitwa emotional intelligence. Anakuwa na akili ya kumudu zile hisia zake. Sasa kanuni za kumudu hisia huwa zimegawanyika pande mbili. Upande wa kwanza ni ule upande ambao yeye mwenyewe kiongozi anazitambua hisia zake. Kwanza anazitambua hisia zake, anatambua nini kinachosababisha hisia zake za aina fulani ziamshwe sana, anatambua hilo. Lakini pili, anakuwa ana uwezo sasa wa kuzimudu hizo hisia, kwamba hisia za hasira zimetokea, hisia za furaha zimetokea, anakuwa na uwezo wa kuzitambua, lakini pia kuzimudu ili zisipelekee, kwa sababu mwisho wa siku hizi hisia zinapotokea zinaendana na matendo.